Shukran wa jazakumullahu khair. Na Abu Shuraim leo ameweza kuja hapa, hatuna cha kumlipa, na yeye ndio ambaye ameweza kufika hapa kutufanyia mambo mengi yetu ya masala ya maji. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu na Abu Shuraim inshallah endelee kufikiria na kutoa mawazo yake zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu. Niko na Abdullah Awadh. Abdullah Awadh ni msimamizi katika eneo la Mokowe katika shirika la Water for Life, na alhamdulillah tuliweza kushirikiana na yeye na nyinyi watazamaji wetu wapendwa, mkawa ni sababu ya kuweza kulikuza shirika kama hili kwa kuweza kuwachimbia au kulichimbia shirika kama hili visima takriban vitatu na matanki kadha. Lakini pia Abdullah Awadh yeye ni mmoja katika wasimamizi wa msikiti ambao uko katika eneo la Mokowe Jeti. Na msikiti kama huu, kusema ukweli, kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia video zetu wataona ya kuwa ni msikiti ambao ulikuwa umezingirwa na uchafu. Ni hali ya kusikitisha sana. Kama ukiangalia mandhari ya nyuma ya msikiti huku kumefanywa ni jaa la taka na ni sehemu ya watu kuja kwenda haja kubwa na ndogo. Kwanuka hapa hakusikiziki, na hii ni nyumba ya Allah, yani uchafu ndani na nje. Lakini alhamdulillah kwa juhudi zake na ushirikiano wenu watazamaji wapendwa, leo tunasema ya kwamba msikiti kama ule unang'ara. Na hivi majuzi msikiti kama ule ulifunguliwa. Labda Abdullah Awadh waweza kuzungumzia jambo gani kuhusu msikiti wetu kama ule?
Shukran jazila. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa taufiki kwa kuweza kulifanikisha ama kufanikisha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na nyumba kama hii ama msikiti kama huu, kusema la kweli, katika kipindi cha mwanzo tulivyokuwa tukianza na shughuli hii, ilikuwa msikiti hauangaliliki, msikiti wasikitisha sana. Ulikuwa na harufu tofauti tofauti ambazo lao mtu akiswali akisujudu yutamani ainuke kulingana na yale mazulia yalivyokuwa yananuka. Lakini kwa ushirikiano wenu alhamdulillahi rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu kujalia sababu kupitia kwenu na kujalia sababu pia kupitia kwa AQ with Youth ambao walifunga safari kama mwakumbuka kipindi cha nyuma, wakaweza kuja mpaka msikitini na tukashauriana kufanikisha jambo kama hili, na alhamdulillah mpaka sasa kuna mabadiliko makubwa sana. Alhamdulillah, msikiti sasa ukiingia sivyo vile ulivyokuwa. Ulikuwa msikiti huu unaweza kuswaliwa kwa safu 3 ama 4. Sasa hivi msikiti waweza kuswaliwa mpaka safu 10. Kwa hivyo matayarisho haya tumeyatayarisha kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuweza kujaliwa na watazamaji wetu na wafadhili wetu wale ambao hawakutuacha katika mambo mengi. Tutoa shukrani kwao kwa wingi, kwa sababu lau si wao kuweza kulifanikisha hili kupitia sababu ya Mwenyezi Mungu, wallahi hatungeliweza kufanya jambo. Na hii inaonesha kuwa umoja ndi nguvu. Kufanikisha jambo mtu hawezi kufanikisha peke yake, isipokuwa tushirikiane katika jambo hili. Kwa hivyo natoa shukrani kwa wote wale ambao wameweza kujitolea, na Mwenyezi Mungu atawajalia, awalipe kila jema hapa duniani na kesho akhera. Zaidi nasema shukran, jazakallahu alkhair, kwa sababu msikiti huu hapa ni kama mnavyoelewa kwamba wasafiri wote hapa ndio mwisho. Msikiti huu hapa vyoo vyake ni muhimu, hapa ndio mahali ambapo kwamba lao hata maiti akija, maiti pia huja akae kwa hapa kitambo cha kungoja usafiri wa visiwani. Kwa hivyo tutoa shukrani la zaidi, Mwenyezi Mungu atutakabalie na Mwenyezi Mungu atujalie tufanye ikhlasi kuyafanya haya yote, kwa sababu hatuna uwerevu isipokuwa taufiki yake. Shukran, jazakallahu alkhair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.